Waandishi, waandishi.
Leo Zanzibar ya kwako.
Hamna, yani nilikwambia jana tumedhamiria. Hatujafanya hiki kitu kwa mistake. Tumetoka nyuma, tulifungwa sisi goli moja, tumerejesha, tukamwambia kama nyinyi wanaume sasa, si mchezo wa kuchuma alizeti, chumeni tena goli hapa. Mbona ameshindwa?
Sasa mimi wakati unaongea nilikuwa najua ni mambo ya mzaha tu.
Ah, ulitegemea nipo kule kwamba nawaaminisha umma na wapotosha.
Kupiga promo.
Sina timu. Ah, jeshi langu umeliona hii nusu. Ili nusu. Yaani wale walokaa nje wale ndo ambao wanaanza. Sisi pia leo tumeingia kwa kuwaheshimu Singida kwa sababu ni timu kubwa. Lazima uingie kwa kutega, huwezi kujimaliza. Wale walioingia wale walioanza, karibia wachezaji 7 wote ni kikosi cha pili. Wale waliocheza leo wale. Kikosi cha kwanza wote wako nje.
Mlandege.
Hii tulioshinda leo hii.
Sasa mkitimia itakuwaje?
Salamu hizi kwa huyo anayekuja.
Ni kama mmelipa kisasi kwa
Of course. Bila shaka yote walitufunga hapa Mapinduzi, kama mnakumbuka walitufunga hapa. Kwa hiyo leo tukawaambia kwanza tunawafungeni, cha pili tunahakikisha hampati chochote. Yaani sio tu tunakufungeni lakini hampati chochote. Man of the match tunachukua, mchezaji mwenye nidhamu tunachukua, ball boys tutachukua, sijui nini chochote ambacho kitatolewa kwenye hii michuano tutachukua, na ndio ambacho tumekifanya. Wametoka mbali, tunaonea huruma, wametoka mbali sana kuifuata michuano, lakini of course tuna ndege za Salamea, wanaweza wakapanda wakarudi nazo. Yeah.
Kuna Simba, kuna Mafunzo, mnamtaka nani zaidi?
Hii sisi tuko finali, mbona unazungumzia Simba? Simba tulishamfunga hapa finali akanipa kombe. Hapa uwanja huu nilishamfunga finali akanipa kombe. Mimi sina wasiwasi. Yaani nilikwambia jana finali yangu mimi nacheza leo. Na nimecheza nikiwa na kikosi cha pili. Yaani wachezaji 7 kikosi cha pili wamenipa matokeo hapa. Wamenipa pointi 3, wamenipa magoli mawili na nimetoka nyuma na nimewakosa zaidi ya magoli kama 10 hivi nimewakosa.
Lakini Simba ile ambayo uliifunga kwenye fainali ya Mapinduzi sio Simba hii ambayo unakutana nayo kwenye Muungano.
Hata wao Mlandege ile ambayo iliwafunga sio Mlandege hii, Mlandege ile ilikuwa ya kina Lanso. Mlandege hii ya watu wengine kabisa. Niliwaambia jana kuna mtu anaitwa Musa Hassan Mbappe. Goli la pili ameua mali hapa. Lanso kazama mzima mzima hajaona, anasingizia jua eti. Anasingizia jua. Pale alikuwa anasema jamani jua sioni jua jua alikuwa anasema. Mbappe kaua hapa kafunga. Kwa hiyo kimsingi hatuko hapa kwa bahati mbaya, tumedhamiria na nilimwambia Masanza huku Zanzibar huna makazi. Yaani kama vipi usije au njoo siku ya mechi. Akanaona mimi labda dogo anazoea kupiga kelele, anapiga kelele. Wanaondoka saa ngapi? Kuna boti za usiku zipo. Ukiachana boti za usiku pia kuna ndege zipo. Wao ni maamuzi yao sasa, lakini Wanakaa Zanzibar wanafanya nini tena?
Wanaweza kuondoka hata usiku.
Wanasubiria nini? Hao wanakuja kutuangalia tutapokuja kuchukua kombe letu.
Mimi naona bora zaidi kama mkikutana na Mafunzo hivi kuliko Simba.
Ah, tutawaonea sana.
Na kwa hiyo bora Simba.
Bora aje, unajua kuna kitu kitakuja kutokea, tukutana na Mafunzo tutakuja kusema wako hao wamewaachia ndio maana wameenda finali. Bora aje huyo mkubwa anayemwamini. Huyo mgawa mgao anayegawa gawa aje. Atugee tena.
Kwamba anagawa gawa si?
Ah, wewe hujui. Mwache aje. Yaani da niliwaambia aje, alafu hata hatukuwa na pressure mechi ya leo. Yaani tulikuwa tupo kwenye tohale. Nakwambia waliocheza hapa leo ni kikosi cha pili, wachezaji hawa. Hawa ngapi? 5, 6, 7. Kikosi cha pili.
Sasa hivi ni kama wanafanya mazoezi kuelekea dabi yao ya tarehe 3. Wewe uogopi kuwa sehemu ya mazoezi yao?
Mimi siogopi kuwa sehemu ya mazoezi na kuwa sehemu ya kuweka historia tena. Yaani mimi naendelea kugonga ule msumari wangu, naendelea kuugonga. Niliugonga hapa mara ya mwisho, naenda kuugonga tena kwamba nawadidimiza chini. Simwachi mtu.
Kwa hiyo wao wakisema wana mwalimu wanasema una Mbappe.
Hii Musa Hassan Mbappe mechi ya pili mfululizo anafunga. Katoka kufunga mechi iliyopita ya ligi magoli mawili, mechi ya leo amefunga tena. Man of the match. Can you imagine? Mbele ya watu wa Singida, watu ambao mimi mwanzo wakati naingia nilijiuliza hawa wachezaji au kuna watu, unajua kule mikoani, sisemi kwa ubaya, lakini kule mikoani kuna wale watu ambao wanakuwa wanafanya mifugo, wafugaji ni warefu sana, wako hate kule. Mbappe ni kadogodogo tu kako hapa. Mibeki yao wale Sebo kule, kakangu ipo kule. Kimbappe ni kadogodogo. Lakini mbele ya mababa, yani leo kawafunga baba zake. Ah, Mbappe huyo anatupa raha.
Kwamba ni Simba itakuwa ni sehemu tu ya kwenda kupita kwenye
Of course, anayekuja sio Simba. Kwa nini umtaje sana Simba? Hata akija Mafunzo, anayekuja sana kupeleka finali. Anayekuja.
Unaongea kwa kujiamini sana.
Na jeshi. Nashinda mechi nikiwa na kikosi B wachezaji 7. Wewe uogopi? Wewe ndugu mwandishi uogopi? Nashinda mechi Singida ambayo imejimaliza, wachezaji wao wote wamejimaliza, yani wanataka game. Mimi nashinda mechi nikiwa na wachezaji 7 wa kikosi cha pili. Wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza wamekaa benchi, wanaiangalia tu mechi. Imagine, uogopi? Mtoto tu kama Mbappe tu anaimaliza mechi, uogopi?
Basi tuma salamu.
Kuna mtoto anaitwa Jamal Jako niliwaambia, angalia anavyowatesa mababa hapa leo. Yaani mimi nilitegemea, na hii pia hata kwa kamati ya mashindano, pengine ule mtoto angempa hata mchezaji mwenye muungano. Ule why? Jaku.
Ah, yule mtoto hatari. Jaji amemuingiza leo, umemwona? Kafichwa na mbeki. Wewe mchezaji anatumia mguu mmoja kama anapelekwa na remote, umeona wapi mambo haya? Yule mchezaji akipewa mpira kwa kulia lazima ageuke huko utafute huu. Hamna, yani football unajua bana ni mchezo ambao unaonekana. Tusipende sana kuwabebesha watu majina. Nani mkali, nani mkali, wakati kiuhalisia ni mbovu. Mimi niliwaambia kuna mtu anaitwa Jamal Jaku, leo amekiwasha kweli. Lamine Jaju ni mchezaji mzuri kweli, lakini hajafikia level hiyo ambayo wao wanamlinganisha na hao watu. Mchezaji anategemea mguu mmoja, yani hawezi kutani mpaka kama anachezeshwa hivi. Aya geuka, anageuka. Kama wale wachezaji wa PlayStation, aya geuka ndo anageuka.
Na ndio kitakachoenda kutokea wewe kwenye mechi zinazofuata, kwamba hao ambao wanaimbwa sana ndio tutaenda kujua kama kweli uwezo huu.
Of course kweli watu, yani unayemuona Simba kuna watu wanaimbwa eh? Tutakuja kuona sasa akicheza na sisi.
Hao kina Oura.
Wanao nao wanaimba eh?
Wapo kina Libasse, kina Loemba.
Wapo kumbe. Kumbe. Nani?
Loemba.
Watakuja kukutana na moto wa Jamal Jaku, watakuja kukutana na moto wa Okorocha. Hatari sana. Yule beki Rasta umemwonaje yule? Anapiga kazi. Kuna muda nasikia wale masrika walikuwa wanamwambia baba tupunguzie. Angalau twende mapenalti, tupunguzie twende mapenalti. Walikuwa wanamnongoneza, wakamwambia ah, nyinyi tumedhamiria hapa.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Hii haijaja kwa bahati mbaya ndugu mwandishi. Hongera sana, jana nilikwambia na nilichokwambia tumekifanya. Masanza pole sana. Na nakupa pole mara mbili. Umefanya safari refu sana. Umetoka Singida, umepitia Dodoma, umepita wapi wapi, Dar es Salaam, umekuja hapa. Uzuri Zanzibar hatuna hiana. Boti za usiku zipo. Mnaweza mkajiandaa sasa hivi ndo kwanza saa 12. Hata saa 3 mkafunga safari, asubuhi mpo Dar mnachukua basi moja kwa moja mnaenda zenu Singida.
Jana umecheza subiri kwanza.
Yaani kwa taarifa zilizopo ni kwamba sasa hivi
Jana nimeona anacheza Ikweji.
Ah, kumbe hawa madensa eh? Kaka kumbe densa, sikuwahi kujua una kipaji cha densa. Pole.
Ni hili hili kombe la Muungano au kuna kingine?
Mbappe.
Eh?
Mbappe.
Si ndio ilikuwa inachezwa lakini pole.
Pole sana, pole sana, pole, pole, pole. Mimi nakuelewa, yani hali yake mimi naielewa.
Tushapo.
Na uzuri Zanzibar tuna, yani ni nchi fulani hivi ina mambo mengi sana, fursa nyingi sana. Boti ya usiku ipo, nadhani ndo wanaiwahi sasa hivi. Aliniambia pale anaonyesha hadi tiketi. Mnawahi boti ya usiku kaka, ndo mnarudi nayo. Pole, pole. Najua mmetoka mbali.
Pole Pablo, pokea basi pole.
Wametoka mbali, mimi naonea huruma wametoka mbali.
Uliza ulichonisimamishia dadangu.
Ah, mmetoka mbali.
Siku mmeondoshwa.
Wametoka Singida, wamepitia Dodoma, Dar es Salaam hadi hapa. Hapa wakafika siku ya mwanzo wakaenda hoteli yao iko mbali, Bububu huko wamefikia mbali sana na sasa hivi wanarudi huko alafu da naonea huruma. Pole.
Basi Pablo usilie.
Pole kaka, pole.
Jikaze.
Pole.
Hamna, ndo mpira.
Mbappe.
Ndo mpira, lakini kama kuna mtu ametazama mpira leo, licha ya kwamba tumetolewa, lakini hapana, sio kibabe, sio kibabe kwa sababu mwamuzi hakuwa fair upande wetu.
Pole. Nilikuwa nataka nimuite Mbappe amuombe samani. Mmetolewa kibabe. Man of the match umechukua kibabe kaka, ongea football. Haya, hakuwa fair wapi?
Nafasi nyingi ambazo zilikuwa za kufanya maamuzi hakufanyika.
Haya. Jana Latifa nilimwambia huyu.
So mimi nafikiri so far sisi tuliyatumia michuano ya Muungano Cup kwa ajili ya kuangalia wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwa ajili ya kuendelea na ligi yetu. So far nafikiri mwalimu itakuwa amepata nafasi, basi tutajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata kuelekea ligi kuu.
Jana nilimwambia na nitakutumia video. Siku hizi naona na edit ile before and after. Nitamuedit mimi huyu leo. Jana aliniambia ndugu yangu usije na matokeo mkononi, nikamwambia kaka wewe ndio usije na matokeo mkononi kwa sababu mimi nimedhamiria ubaya kwenye michuano. Yaani nahakikisha kama mtu anacheza naye usiku atapanda boti ya mizigo atarudi nayo. Kama anacheza naye jioni atapanda boti yote atarudi nayo. Jana nilikwambia hivi, sisi tuna mtu anaitwa Jamal Jaku.
Jana mimi sijaonana na wewe.
Hiyo siku tulionana nilikwambia tuna mtu anaitwa Jamal Jaku.
Mimi ndo naona na wewe leo.
Kaka, yule Jaku unamuonaje yule?
Kesi yenu ngumu.
Hebu ongea ukweli, yule Jaku unamuonaje?
Kesi yenu ngumu.
Tumeonana leo bwana.
Pole sana, pole, pole.
Asante, nishapoa.
Kwa hiyo mnaondoka na boti ya usiku.
Bado tupo.
Mnatuangalia mabingwa wapi ya hii michuano?
Hapana, tupo tunaendelea na tutaendelea.
Kaka basi hata mzaji mwenye nidhamu, hata mzaji mwenye nidhamu amekosa.